Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza.
Sisi tumepewa, amesema tumepewa bure, toeni bure, lakini mtendakazi anastahili posho. Yaani ukiona kwamba huyu mtu kafanya kazi kweli, alichokisema kimekuwa kimetimia, ndipo watu wanaenda kushukuru. Ndivyo ilivyo hata kutoka Yesu, watu walienda kushukuru, hata ambao hawakushukuru Yesu hakuja, alisema alikuja 10, lakini wa tisa wakuja, lakini moja amekuja. Kufanya kazi ya Mungu kaanza kudai pesa, hiyo sio kweli na sio taratibu. Ila watu walikuwa wanasema ukitaka kwenda kwa mtumishi labda umekuwa maagano kuyatoa kuyakata, lakini hapo mpaka jina lake lipo na wewe kuna ndoto ambayo tulikuwa tumeziona hapa ni sahihi, ndio anacha nitaendaje, lakini naendaje, inafunua kule, labda mtu anakuja na kuja na mtu fulani, ilikuwa ni connection, ni muunganiko na Mungu wa, lakini cha msingi iliyo kweli watu kwanza kama hawajaombewa au kuombewa kaanza kuwadai kwa kiasi na pesa, toa hiki leta hiki, ni uongo, ni ushetani, kwa sababu Mungu hakuna utaratibu huo. Hakuna utaratibu huo. Na hao wote ambao wanasema toeni pesa kwanza ndio niwatibia au niwaombee au nifanyeje, ni waongo, kwa sababu na hapo hakuna nini ile, hakuna kweli. Tuone watu ushahidi watatu wanne, labda kwa familia, huyu kweli alikuwa na shida hivi, waje watushuhudie kweli tulimuona huyu ni alikuwa ni mguu mlemavu, alikuwa ni kipofu, alikuwa hana mtoto miaka 20. Watu washuhudie watoto wanne tuone kabisa kweli. Lakini ukianza mtu hujampa matibabu unamtia. Sisi tumepewa ni watu kuja kushukuru. Kwa hiyo watumishi wa Mungu wanaofanya kazi ya Mungu wafanye kazi ya Mungu kweli. Watu wanapotokea wakazilisha, ngoja nikashukuru kwenye madhabahu ile Mungu ametenda 1 2 3. Huo ndio utumishi wa Mungu ambao upo, ambao mimi naujua, ambao waliutumia watumishi wengi wakaenda kushukuru. Hata Daudi aliposhukuru kwa ajili ya mtoto wake kwa kupenda, kuna ishara na maajabu watu walipata wakuja kutoa kwamba huyu ndio Mungu. Huyo ndio Mungu. Kwa hiyo mimi nafikiri kama imetokea wengine wamefukuzwa mfunga kanisa, serikali ina utaratibu, ina kanuni na ina watu. Serikali haikurupukagi. Haikurupukagi, serikali haikurupukagi. Kwa hiyo mtu anasema hapa imekuwa kuna wengine wakwenda wasema imekuwa wamemuona, serikali haioneagi. Mbona wengine hawajaonewa? Wengine mbona wanaendelea? Mbona wengine wanafanya hivi? Wako wengi huko. Serikali singefanya hivyo. Lakini ukiona hivyo, ishachunguza, ishafuatilia, ishajua hapa kuna longorongo.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza.